Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Ndugu wapenzi watazamaji, karibuni kwenye kipindi cha tiba ya Kiislamu. Tukiwa leo katika mazungumzo ya sawik ya mchele. Mazungumzo yetu yalianza katika kikao kilichotangulia na tulizungumzia baadhi ya hadithi ambazo zinaelezea umuhimu wa na faida zilizoko katika kula mchele na umuhimu ulioko katika Uislamu na hadithi ambazo zinazungumzia kuhusu mchele. Na tuliona ya kwamba mchele umetukuzwa na ndio chakula miongoni mwa vyakula bora huku duniani na huko akhera, pamoja na nyama kama vile hadithi tulipoona. Na pia tukaona ya kwamba mchele ndio katika mbegu za kwanza zilizokiri ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja katika viumbe. Na pia yani tukirudi kwenye mbegu au nafaka zilizoko ambazo zipo, hii ndio ilikuwa ya kwanza katika kukiri. Na mfano wake ni mfano wa nini? Wa biringanya ambayo imeelezewa kwenye hadithi, inazungumziwa katika hadithi, na tuliwahi kukaa tukazungumza kwenye vikao vya nyuma kuhusu biringanya na faida zake, na tunaona kuna hadithi ambazo zinaelezea kuhusu biringanya zinazoonyesha ya kwamba pia utukufu wa biringanya sio toka hapa, bali ni kabla ya ulimwengu huu, ya kwamba katika mimea, wacha mbegu, kwa sababu mchele ni katika mbegu, katika mimea mingine ambayo ilipofanyiwa mtihani, ya kwanza kukiri ilikuwa ni biringanya, kama vile tunaona katika hadithi ya Imam Ali anasema ya kwamba kulul badhinjan, yani kuleni biringanya, wa akthiru minha, na mtumie kwa wingi biringanya, fa innaha awwalu shajaratin, kwani huo ndio ulikuwa mti wa kwanza amanat billahi azza wa jalla, katika viumbe ambavyo vilivyomwamini Mwenyezi Mungu, katika mti wa kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali tunaona nyingine inasema kulul badhinjan, kuleni nini biringanya hii, fa innaha shajaratun raaituha fi jannatil ma'wa, ya kwamba huu ni mti ambao niliuona katika huko peponi, huko jannatul ma'wa, pepo ya ambaye ni makazi. Shahidat lillahi bilhaq, lilile mti au mti ambao ulioshuhudia Mwenyezi Mungu kwa haki, walia bin nubuwa, na ya kwamba ukashuhudia ya kwamba Ali ni mtume, ni Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wali aliyin bilwilaya, na ya kwamba Ali kwamba ni wali wa Mwenyezi Mungu aliyechaguliwa ni baada ya mtume. Faman akalaha ala annaha daan, yani mwenye kuula mti huu akiwa anaamini ya kwamba utamletea ugonjwa, kana daan, huu mti utamletea au tunda hili litamletea ugonjwa akiamini vile. Waman akalaha ala annaha dawa, na akiila nini biringanya ya, akiamini ya kwamba ala annaha dawa, ya kwamba ni dawa, kana dawaan, itakuwa ni dawa. Kwa hivyo ni dawa kwa kukusudia, na inakudhuru pia kwa kukusudia kwako. Na ama tulielezea kwamba kuna hadithi ilisema ya kwamba mchele lau kama ungekuwa mtu ungekuwa nini? Ungekuwa mpole. Na sababu ni nini? Ni kwa sababu ya kuwa mchele wenyewe katika mizaji yake, katika nature yake ni baridi, na ikiwa ni baridi, yani maana yake ni kwamba inamfanya mtu akiutumia mchele inamfanya kuwa na upole, ana utulivu. Kwa sababu ya nini? Au baridi, ambayo kitu cha baridi kinatuliza mtu, ama kitu cha joto kinamchangamsha mtu. Sasa hiki ni chakula, mchele ni chakula, na vile vile kama vile ni chakula pia vile vile ni nini? Ni dawa. Tunakuta baadhi ya hadithi za kuonyesha mchele ni faida, una faida ya dawa, ni kwamba tunamuona mojawapo Wa maimamu anasema inna lanaghbitu ahla al-Iraq biaklihim al-urza wal-busur. Anasema hakika sisi, yani imamu wakati huo alikuwa yuko mji wa Madina, anasema kwamba sisi tunawaonea ghibta. Ghibta kwa Kiswahili ni neno ambalo linatumika, yani wivu, lakini sio wivu wa nini? Kuna wivu kwa Kiarabu, kuna hasad na kuna ghibta. Hasad tofauti na ghibta ni kwamba hasad ni kwamba unamuonea wivu mtu na unatamani Mwenyezi Mungu amnyang'anye kitu kile ambacho yuko nacho, hiyo neema aliyokuwa nayo, yani nyote mkose. Hiyo ni mbaya na ni katika madhambi hasad. Lakini kuna ghibta. Ghibta ni kwamba kwa Kiswahili pia wanaita ni husuda, yani ni kwamba au ni chuki, yani ni wivu, yani ni kwamba unamuona mtu ana neema na ukapendezwa na ile neema. Kwa mfano ana ilmu, ukatamani kwamba na wewe pia uwe na ilmu kama yeye, lakini hutamani ya kwamba Mwenyezi Mungu amnyang'anye. Au yuko na gari ukatamani na wewe pia upate gari kama yeye, lakini si ati kwamba unatamani Mwenyezi Mungu amnyang'anye ile gari. Sasa hii ndio ghibta. Sasa imama anasema ya kwamba hakika sisi tunawafanyia watu wa nini? Tunawaonea ghibta watu wa Iraq. Kwa nini? Kwa ajili ya kula mchele na nini na busur. Busur ni tende zile ambazo ni changa kabisa, bado hazijakuwa, rangi yake huwa ni za manjano au nyekundu. Kama sasa, kwa nini wanaonea? Kwa sababu wanafaidika sana, eh? Na faida yake ni nini? Anasema yuwasiani al-am'a, kula mchele huku na kula pia hii busur, hizi tende ambazo ni changa bado zinapanua tumbo la mtu, tumbo lake, utumbo wake unapanuka na anakuwa ni mwenye anaweza kula pia zaidi. Wayaktaani bawasir, albawasir, na inaondoa ugonjwa ambao unaitwa bawasir. Bawasir kwa Kiingereza wanauita hemorrhoids. Hemorrhoids yani ni ugonjwa ambao mtu sehemu zake za haja za nyuma, haja kubwa, huwa zinapatwa na matatizo, ima mishipa inakuwa imepasuka, anatokwa na damu, au kiungo kile kinatoka kinashuka chini kabisa. Huu ndio unaoitwa ugonjwa wa bawasiri. Sasa kwa kutumia vitu hivi mtu anapona. Hii ni dawa, dawa yake ni huo mchele, na pia dawa yake ni nini? Ni hiyo busur ambayo ni tende ambazo tulizotaja. Kuna hadithi nyingine pia ya kuonyesha pia mchele ni dawa, si chakula tu. Hadithi nyingine inasema ya Imamu anasema ni'ma ta'am al-urs, yani chakula bora au kizuri sana ni mchele. Wa inna lanadakhiruhu limardana, hakika na hakika sisi tunaiweka mchele, tunahifadhi, tunaweka kwa ajili ya wagonjwa wetu, yani tunahifadhi katika siku za baadaye tusikose mchele wakati mgonjwa, tuna mgonjwa ndani ya nyumba. Yani mtu anapokuwa ni mgonjwa anatumia mchele, inatumika kwa nini? Kama nini? Kama dawa na pia kama chakula pia cha mgonjwa. Na kwa nini wanahifadhi? Kwa sababu sasa hivi waweza ukashangaa kwa nini wanahifadhi mchele. Ni kwa sababu ya kuwa siku za nyuma katika mji kama vile Madina walikuwa hawafanyi ukulima wa mchele, walikuwa wakipata kutoka sehemu nyingine za mbali, na ulikuwa hauko mwingi kama sehemu nyingine, kama vile hivyo sasa hivi. Siku hizi mchele uko katika nchi nzima, karibu kila mahali mchele unapatikana, lakini siku zile ilikuwa inabidi labda wapate kutoka Iraq au sehemu nyingine za mbali. Sasa na ndio sababu walikuwa wakipata wanauhifadhi, na ndio sababu wanaonea wenye mchele kitu kama hicho, wanaonea ghibta. Na hadithi ambaye ni ya mwisho labda itakuwa katika, inasema kuhusiana pia bado na mchele, inasema maimamu wanasema ma yaatina min nahiyatikum bishaiin ahabu ilayya min al-urzi wal-banafsaj, yani kuna waliokuwa wakija kuwatembelea Kama sijakosea, labda wametoka Iraq au nini. Sasa imamu anamwambia kwamba hakuna kitu ambacho kinachokuja kutoka kwenyu ambacho kinapendeza, tunakipenda zaidi kutoka kwenu kama vile al-urzu wal-banafsaj, kama vile mchele na nini, ua linaloitwa banafsaj, yani violet flower. Hii violet flower inatengezwa mafuta pia kutokana nayo, ina faida chungu nzima, na tutakuja siku moja kuizungumzia kuhusu mafuta hayo na faida zake zilizoko kwenye hiyo violet oil. Sasa imamu anasema ya kwamba vitu hivi viwili wanavifurahia na wanavipenda sana vinapokuja kwao. Alafu anasema inni ishtakaitu waj'i dhaka shadid fa ulhimtu akla ruz. Sasa imamu anasema ya kwamba yeye alipatwa na maumivu ya nini? Ya maumivu ambayo yalikuwa ni mazito makali. Fa ulhimtu, basi nikajulishwa, nikafunuliwa kupitia kwa nini maono ya kwamba nifanye nini, nile mchele, akla ruz. Fa amartu bihi, basi sasa anaelezea vipi aliutumia ule mchele, yani alitengeza sawik. Fa amartu bihi faghusila, nikaamrisha ya kwamba uoshwe, ukaoshwa, kisha fajufifa, alafu kisha ukakaushwa, thumma quliya, alafu kisha ukakaangwa. Na hii ndiyo njia ambayo sawiki inatengezwa. Unauchukua baada ya kuosha, ndio kama unahitaji kuoshwa uoshwe, alafu kisha unakaushwa, ukishakaushwa unakaangwa bila mafuta. Alafu kisha anasema fajuila thumma watuhina, na pia ukasagwa. Fajuila li minhu sufufun bizait, alafu nikachukua hiyo sawiki ya mchele nikajaliwa, ukiwa kavu, alafu nikawekewa ndani yake mafuta ya zaitun, mafuta ya zaitun. Watubikha, alafu watabihu atahassahu, alafu na ukatengezwa ukawa ni supu, nikawa mimi naunywa kama supu. Fadhahabat bidhalika alwaja, ugonjwa ukanitoka. Yani alitumia nini? Alitumia hii kama dawa, yani mchele akauchukua ukasagwa, ukatengezwa, ukakaangwa, na ukakuwa nini, sawik. Baada ya kuwa sawik, akauchukua akatia mafuta ya zaituni ndani yake na akawa anautumia kama supu, na ikawa nini, maumivu yake baada ya muda yakaisha, na akawa tena hana maumivu tena. Sasa hii ni njia mojawapo ambayo inatumika katika kujitibu, yani kwamba hii inatuonyesha kwamba mchele bali sawik pia vile vile ni dawa na inatibu maumivu. Kuna hadithi nyingine pia vile vile ambayo ipo ambaye inatuelezea pia mojawapo ya dawa zile ambazo zinatumika, yani matibabu ambayo yanatumika kutokana na hii. Na inasema riwaya hii ni ya kwamba kuna mtu anasema ya kwamba asabani batnun, yani nilipatwa na maumivu ya tumbo, matatizo ya tumbo. Fadhahaba lahmi, alafu anasema ya kwamba nyama yangu ikapungua kutokana na kuendesha kule nilivyokuwa nikiendesha. Fadhahaba lahmi wadhauftu dha'fan shadidan, na nikawa dhaifu, nyama yangu ikapungua kwenye mwili, mwili wangu ukapungua na nikawa dhaifu sana. Faulqiya fi rawi, basi nikajulishwa kwenye nafsi yangu ya kwamba nichukue an akhudha al-urza, nichukue nini, mchele, faaghsilahu, niuoshe. Ni imamu anaelezea, samahani. Faaghsilahu, niuoshe, thumma aklihi, kisha niukaange, wa athinuhu, na nini, ni usage, thumma ajaluhu hasaan, alafu kisha nitengeze supu. Fa nabata alayya lahmi, basi kutokana na hii mwili wangu ukakua na nyama zangu zikarudi. Waqawiya alayhi adhmi, na mifupa yangu ikapata nguvu. Qala fala yazalu ahlul madina, na samahani, huyu alikuwa si imam bali ni mtu mwingine. Fala yazalu ahlul madina, basi watu wa Madina baada ya kuona hali yangu hii Wakawa mpaka saizi, mpaka leo, yani mpaka wakati ule alikuwa akizungumza, wanakuja kwake, yatuna, wakija fayaqulu, yaquluna, kusema ya Aba Abdillah, huyu anaambiwa Aba Abdillah, mattina bima kana yab'athu al-Iraqiyuna ilaik. Samahani, ilikuwa basi ni Imam Abu Abdillah, Imam Sadiq alayhi salam ndio anaelezea. Anasema watu wa Madina wakawa wanakuja wanasema, tupatie kitu kile watu wa Iraq walikuwa wakikupatia, nacho ni nini? Ni mchele. Na basi Imam akawa anawapatia ule mchele na wao pia wanafaidika. Sasa kutokana na hii tunafaidika, tunapata nukta muhimu ndani yake kutokana na hii riwaya ya kwamba mchele unapotengezwa sawik na unatengezwa supu yake kama vile tulivyoelezea pia kule nyuma, unautengeza supu yake ima kwa kutumia mafuta ya zaituni. Hii mtu anapotumia inasababisha mwili wa mtu kukua, nyama zake zinakuwa, na mchele huu kwa sababu una faida ndani ya mwili, una faida na unapoingia ndani ya mwili unabaki kwenye mwili na unafanya nini? Mifupa pia kupata nguvu na nyama pia kukua na nini, kama tutakavyoelezea kuna matibabu mengineyo ambayo yanapatikana. Kwa hivyo kwa ufupi tukielezea ni kwamba nukta muhimu ambayo tumepata kutokana na mazungumzo hayo na kutokana na hadithi ambazo tumesoma ni kwamba kwa ufupi ni kwamba sawik ya mchele inatengezwa vipi? Ni kwa kuchukua, kusaga mchele ule. Kwa siku hizi tunatumia, kwa mfano utatumia blender, utausaga mchele, lakini utumie mchele wa brown, sio wa white, sio mweupe, utumie huo wa brown. Alafu kisha ambao umebaki ndani yake, juu yake kuna wishwa, kuna bran juu yake. Alafu kisha baada ya kuukaanga kwa bila kutumia mafuta, utautumia na utakuwa laini, alafu utautumia na kwa kukunywa, ima utumie kwa mafuta au utumie kwa maji au kwa kitu kingine. Sasa kwa matibabu tunaona ya kwamba inatibu maumivu kwa mtu ambaye yuko na maumivu ya mwili wake, anatumia inamsaidia. Jambo la pili ni kwamba inafanya mwili ambao mtu ambaye amekonda kutokana na ugonjwa, mwili wake kukua na nyama kurudi na kunona pia, na pia zaidi ya hapo pia inasaidia kutokana na nini? Na mtu utumbo wake unakuwa mkubwa, na mtu anapokuwa na utumbo mkubwa ndio anaweza pia kukula na mwili wake unapata nguvu. Tutafikia hapo, na bado tungali tuna mazungumzo kiasi kuhusiana na sawiki ya mchele. Mpaka kwenye kikao kingine insha Allah tukutane tena. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.